Ah. Chidi ndugu yangu.
Vipi?
Fresh, niambie.
Da, pole ndugu yangu.
Ah, mimi niseme kawaida kwa sababu ndo majukumu yetu ya kazi na dharura hazipingiki. Sasa panapotokea jambo kama hilo tunatakiwa tukomae kama wanaume.
Sawa. Unaweza kwenda kupumzika.
Basi poa, mimi nikopo na kagua kagua hapa ili niangalie mazingira kama hapo sawa, nikusubiri nikukabidhi lindo ili niweze kwenda nyumbani na mimi kupumzika. Naona hapo leo ndugu yangu sasa umekuwa hapo mwepesi kama karatasi yani.
Kwani mna mawazo gani ndugu zangu? Tangu jana mng'ang'ania hizo hoja wakati mimi nimekwambia. Na tena bahati nzuri nilikwambia kesho asubuhi nina jambo, nikija nataka tu tuchanganye mawazo kidogo nisaidie. Hivi unaweza kufikiri nikwambia yule msichana mimi simjui, hanijui. Lakini tangu jana nilivyomsaidia mpaka leo na jana amelala nyumbani kwangu. Unalijua hilo?
Ah, Chidi bwana. Yaani Chidi from nowhere tu mtu amjuani nini, mmefahamiana jana pale pale tu mgonjwa kaja ndo hapo hapo kama mgeni wako. Ah, Chidi mimi mwanaume mwenzio bwana, hebu niambie ukweli bwana.
Inabidi uniamini. Mimi naamini saa hizi umechoka. Nenda kapumzike. Ukija tupate sale mawazo yanayotokana na lile wazo langu la jana.
Sawa, ila japokuwa ni ngumu kuamini. Ila haina shida. Basi nikuache ndugu yangu, nikutakie majukumu mema ya kazi.
Sawa. Ah, acha mimi nipambane hapa.
Ah, sawa.
Habari yako madam?
Safi.
Kwema.
Hivi Chidi, wewe una matatizo gani? Uogopi maradhi wewe? Yaani unatakiwa utambue kwamba sasa hivi dunia imeisha.
Sijakuelewa bado kwa sababu unaposema siogopi maradhi, hivi ni kiumbe gani ambaye haogopi maradhi? Na pia nahisi kama unanihukumu kwa kosa ambalo mimi silijui. Kwa mtazamo wangu mimi, hakimu yoyote au jaji akitaka kumhukumu mtu huwa anamsomea shtaka. Bwana, unatuhumiwa kwa kosa hili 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 hili. Lakini wewe unaona kama unanidondoshea tu tuhuma, mimi nimefanya kosa gani?
Usichokijua wewe hapa nini? Wewe jana umemwokota nani? Si umemwokota mwanamke huko umemleta hapa ili apatiwe matibabu na ukaona haitoshi, umeamua kumpeleka nyumbani kwako ukatembee naye kabisa.
Naomba unisikilize vizuri. Huyo mwanamke mimi kweli nimemsaidia na nimemwokota kama hivyo mnavyosema. Na hivi mpaka sasa hivi msaada wangu haukuishia pale. Ninavyozungumza amelala nyumbani kwangu. Lakini unachokifikiria wewe ndicho sasa hivi hapo nilichoongea na ndugu yangu Mbega. Wote mnafikiria haya. Mimi nimemsaidia kwa wema. Sikuwa na lengo lingine. Dokta.
Naam.
Kwanza niseme shukurani. Jana umenisaidia sana sana. Lakini sitokuwa mwingi wa fadhila nisipokuwa mkweli. Jana dokta, nahisi kabisa kama nilikuongopea. Dokta, samahani.
Naam.
Naomba nisaidie. Naomba msaidie mgonjwa wangu.
Bila ya samahani, hilo mimi ni jukumu langu. Ni nani yako huyu?
Dadangu.
Ah, sawa, njoo. Shida iko wapi sasa hapo?
Shida yule msichana ambaye nimemsaidia jana, ambao ulimpa matibabu. Ukweli ni kwamba mimi simjui. Simfahamu, hatufahamiani. Yaani hatujawahi tu kukutana tofauti na jana. Lakini nimemkuta katika mazingira ya kuumwa na sehemu ya wazi kabisa unamuona mtu anaipambania roho yake, nikaguswa kwa sababu sikuona mtu yoyote ambaye
Amedhamiria kumpa msaada. Moyo wangu tu uliniambia nimbebe nimlete hapa hospitali.
Siku nyingine usithubutu kufanya hivyo. Hebu jipe tafakari hata kidogo. Hivi ingekuwaje kama angefia mikononi mwako?
Kweli ilikuwa nimefanya kama nimejitoa mwanga tu kubeba bomu ambalo silijui linabutukia wapi. Lakini moyo. Ila pia kuna hatua niliichukua kabla bado sijambeba.
Odi. Mjumbe. Odi.
Karibu.
Asante. Samahani kidogo. Pale kwa Nyakilago pale kuna mdada mmoja tumemkuta pale yuko yani hoi haya anaumwa sana. Mara zaidi hakuna anayemsaidia na hakuna anayemjua. Sasa mimi kidogo nimeguswa. Natamani nimpeleke hospitali lakini hofu yangu linaweza likatokea kutokea. Natamani kupata kinga kutoka kwako.
Sawa, hilo halina shida. Kwa sababu haiwezekani muache mtu afe eti watu wanamwangalia. Mimi niko pamoja na wewe. Mimi taarifa umefikisha, kama litatokea lolote mimi niko mbele yako.
Asante bro.
Jitahidi.
Asante.
Haya.
Hongera sana kwa moyo ulioonyesha. Kiukweli ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wako. Hongera.
Asante sana.
Okay, sawa.
Shemu kama shemu. Ah, naona asubuhi asubuhi leo kufua tena.
Lakini shemejio vipi?
Sawa, kusoma sijui, ila hata macho naona.
Kama hujui bora uulize. Lakini kuliko kusadikisha kitu kisiokuwa na uhakika.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe na Manchidi hakuna kitu chochote kinachoendelea?
Chidi mimi ni kakaangu tu. Hamna chochote kinachoendelea baina yake na mimi.
Ah. Basi sawa, ila na mimi nilikuwa na vinguo vyangu viwili vitatu, unaweza ukanifanyia mpango?
Usijali, wewe lete.
Haitakuwa bure, kuna hela ya sabuni eh?
Amna,
Kuna hela ya sabuni bwana.
Alafu kuna ina sabuni hapa kusaidia kununua sabuni hapa. Basi baadaye basi.
Ah, poa.
Ah.
Vipi?
Safi, karibu.
Asante.
Habari?
Salama.
Niambie.
Rose, kwa mfano wewe hapo ulipo. Wazazi wako wamepambana, wamekusomesha mpaka umehitimu na kufikia hapo ulipo. Sasa kwenye harakati za kuwapelekea mkwe, unampelekea mwanaume ambaye yani hana elimu ya aina yoyote ile. Kwa mfano lakini sio kweli. Ni mfano tu. Kwa mfano unapelekea mwanaume kama Chidi Boy huyu mlinzi wa hapa. Hivi unadhani wazazi yani watakufikiriaje au watakutafsiri vipi wewe?
Nikwambie kitu. Mimi nadhani, mimi binafsi kwa upande wangu, mapenzi yangu yako mikononi mwangu. Hayaendeshwi na jamii inayonizunguka wala wazazi wangu. Joho la stashahada na shahada haliwezi kwenda kitandani likaongoza ndoa.
Ila nataka moyo.
Angalia moyo wako unakutuma vipi.
Ila sawa, sio shida, ngoja mimi nitaendelea na majukumu.
Haya.
J Quality.
Tera. Tera.
Abe.
Nakuomba mara moja. Unaweza ukakaa tu. Tera.
Abe.
Naomba nikuulize swali. Hivi wewe ni kabila gani?
Msambaa.
Msambaa. Maana nimeomba lifti tu, lakini nimefika mpaka mwisho wa kituo. Ila yote na yote, nashukuru sana kwa msaada wako.
Asante.
Tela. Tela.
Kaka.